Isaya 60 mstari wa 11. Isaya sura ya 60 mstari wa 11. Fungua by power, tunafungua by fire. Kika. Yeah. Na huku tena yuko mwingine na alishafungiwa milango ili awe maskini. Kumbe unashangaa unakuwa maskini kwa sababu umefungiwa nini? Milango. Leo natoa tamko la kinabii, kila milango uliyofungiwa ili uwe maskini inakwenda kufunguka kwa jina la Yesu. Nasema inaenda kufunguka kwa jina la Yesu, inaenda kufunguka kwa jina la Yesu. Milango ya utajiri waliofunga mbele yako lazima iwe wazi daima. Na huku. Na huku. Wengine wamefungiwa. Tunapasua milango. Tunapasua milango. Kuna watu wanaishi maisha ambayo hawakutakiwa kuyaishi. Kuna watu ambao walitakiwa kuwa matajiri kwa sababu nisiwaue. Nisiwaue. Mlifunga hadi shuleni. Za mkono kwenye hizi huduma za kitume na kinabii, lolote linatendeka muda wote, kwa sababu Mungu anakuwa kazini. Nini? Biashara na ndoa, hakuna kuzaa. Hizi ndo faida za kuabudu mahali salama. Leo anafungua kwa jina la Yesu. Sema amina ya kilo. Huo ni ushahidi. Na usikiri yuko mmoja, wako wengi. Unaweza ukafungiwa milango miaka 9. Wow. Kumbe milango imefanywa nini? Imefungwa. Sema leo nafungua. Sema leo sawasawa na Zakaria sura ya 11 mstari wa kwanza unasema, ifungue milango yangu, nifungue milango yangu. Kwa nini amekuja huku? Pengine wewe uko hapa, pepo hazikutaka uje hapa. Sema kwa jina la Yesu, waliofunga milango yangu, waliofunga milango yangu, leo nafungua, leo nafungua, leo nafungua. Sema kwa sauti ya upako.